Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa huwa alladhi faddala bayna almasajidi ribata wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه حينما يزرعون من البطاطيس والبطاطا. Amma ba'du, ayuha sadatu alkirami, ndugu zangu muliohudhuria, kina baba kina mama, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia na kutuwezesha kuhudhuria katika siku njema hii, na sisi tunataraji ya kwamba siku hii ndiyo siku yenye baraka, na huenda kwa baraka ya siku hii ya leo ikawa ndiyo sababu ya kujibiwa dua zetu. Tusemeni insha Allah. Kwani kuazimwa pumzi na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni neema kubwa na ni fahari kubwa, ambapo mimi na wewe tuna wajibu wa kunyanyua mikono na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, siku ya leo tulikuwa tukiingojea kwa hamu bila shaka, kwa sababu kila mmoja aliweka malengo yake sawasawa na akawa ana matarajio katika hayo malengo aliyoyaweka, ya kwamba siku ya leo anakuja hapa kuhili mashakil, kutatua shida zake zinazomkumba katika maisha yake. Tumetangaziana kwamba siku ya leo tutafanya dua kubwa inayokwenda kwa anwani dua ibtali sihri wa halli al-ma'qud au al-mashhur, dua kwa ajili ya kubatilisha uchawi na kwa ajili ya kufungua vifungo vya kichawi na kumrogoroa yule aliyerogwa. Ni dua yenye peji 25. Tusichoke na tufanye himma na juhudi kubwa kuitikia amin. Tusemeni insha Allah. Kwa bahati mbaya, mwanadamu ameumbwa katika maumbile ya kukata tamaa. Akishaomba dua siku mbili tatu akaona kuwa majibu yamechelewa, yeye huwa anakata tamaa. Lakini kuna wakati mwingine sio yeye, bali kuna vitu vinavyomkatisha tamaa, kwa sababu tunaambiwa miongoni mwa aina za uchawi upo uchawi unaoitwa as-sihru tusabbibu al-ya'sa fi shifa, uchawi unaomkatisha mtu tamaa katika kujitibia. Kwa hiyo wakati wowote unapojiona wewe ni mzito kuja kwenye dua au ni mzito wa kutumia dawa, basi jua kwamba kuna nguvu inayokusukuma, kuna nguvu inayokuziwia, na nguvu yenyewe as-sihru tusabbibu al-ya'sa fi shifa, ni uchawi unaokukatisha tamaa kujitibia. Na wakati mwingine yawezekana ikawa ni miguso ya kishetani ndiyo inayokuzuia wewe, ndiyo inayokukatisha tamaa kuja kujitibia. Basi jitahidi sana kujilazimisha na kumlani ibilisi na kupiga moyo konde na kuhudhuria hapa kwa ajili ya dua. Mimi naamini kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amefungua milango ya dua, basi kadhalika hawezi kuifunga milango ya majibu. Mimi naamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua kubwa hii ya leo, dua ibtali sihri wa halli al-ma'qudi au al-mashhur, Anakwenda kutatua shida zetu. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Ndugu zangu, ikiwa wewe unalala, huna habari na dua, huna habari na kutumia dawa, wala hutaki kujishughulikia, basi jua watu wabaya hawalali. Mwanawachuoni Ahmad Abdi Salami Bali katika kitabu chake alichokiita Asarimul Battari anasema mukhtara fi sihri la yanamuna lailan wala nahara, wale wanaofanya kazi ya kuvumbua uchawi hawana kawaida ya kulala usiku wala mchana. Huwa wanakutana, wanaweka makongamano, wanajadili ni njia gani watakayotumia, ni njia gani mpya watakayotumia kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu, kwa ajili ya kuharibu afya za watu, kwa ajili ya kuharibu biashara za watu, kwa ajili ya kuharibu ndoa za watu. Huwa wanakutana. Vipi mimi na wewe tunalala? Vipi mimi na wewe tunajisahau? Na zoezi hili linafanyika kila siku, na ndio maana wanawazuoni wakasema inna mawdhu'a sihri minal mawdhu'ati alhamma, hakika mazungumzo yanayohusu uchawi ni miongoni mwa mazungumzo muhimu mno. Yajibu ala dhawil maarifi, ni lazima kwa wale waliopewa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yubayinu linnasi khatara sihri wa dhararihi, wawabainishie watu hatari na madhara yanayosababishwa na uchawi. Hii ni lazima kwa wanawazuoni waitishe makongamano kama haya na wawabainishie watu hatari na madhara yanayosababishwa na uchawi, na ikibidi wawatibie kwa njia inayokubalika kisheria. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhudhuria katika vikao mfano wa vikao hivi. Tumetangaziana kwamba leo tutafanya hii dua, dua ibtali sihri wa halli almaqudi au almashhur. Ni dua ambayo msingi wake unatokana na suratu Yasin, sura ambayo ina mubini 7. Ukiachilia ya kwamba sura hii inazo mubini 7, kila kwenye mubini huwa kunaingia maneno kama nitakavyokuelezeni. Maneno haya huwa yanakwenda kushambulia uchawi kwa spidi 120, lakini yanakwenda kuwashambulia mashaitani kwa spidi 120, yanakwenda kuondosha nuksi, hasadi, vijicho, lakini yanakwenda kufungua mafundo ya kichawi. Na mimi naamini kwa yoyote atakayehudhurisha moyo wake mahala hapa, akawa na imani, akawa na yakini, anakwenda kutatua shida zake ambazo zimemsumbua, huenda miaka nenda rudi, amekwisha zunguka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, mpaka imefikia hadi ya kukata tamaa kama nilivyosema. Basi siku ya leo huenda ikawa ndio sababu ya kuhili mashakili yake. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Ndugu zangu, aina za uchawi ni nyingi sana na hakuna anayeweza kudhibiti idadi yake, kwa sababu tunaambiwa uchawi muqayyadatu bi awamiri sahiri, unafuata maelekezo ya mchawi namna anavyotaka. Vile anavyotaka mchawi ndivyo itakavyokuwa. Kwa ndio maana hata wanawazuoni wameshindwa kudhibiti idadi ya aina za uchawi. Dua hii ya leo tumefanya uchunguzi, ina uwezo mkubwa biidhnillahi alkarim kwenda kufungua ule uchawi murtabatati bil ashjar, uliofungamanishwa na miti maalum. Mchawi anapotaka kukoroga na akaamua kutumia malighafi ya miti, huwa kuna miti maalum huwa anayoitumia kwa ajili ya kukoroga wewe, iwe anataka kukoroga afya au kukuharibia milango ya mali au milango ya biashara au milango ya ndoa, kuna miti maalumu. Kwa tumefanya uchunguzi na utafiti, dua ya leo na kombe litakalotolewa leo Lina uwezo mkubwa biidhnillahi alkarim kwenda kufungua ule uchawi na kuubatilisha ambao umefungamanishwa na miti maalum. Lakini kadhalika kuna uchawi ambao murtabatat bil adhfari, unafungamanishwa na kucha, na inategemea mchawi anataka kukoroga uchawi upi, ndivyo ambavyo atakavyotumia kucha maalum. Yawezekana ikawa ni kucha za mwanadamu aliyekufa. Vitu kama hivi katika maabara za kichawi vinapatikana kulingana na lile analotaka kufanyia wewe. Lakini inawezekana ikawa ni kucha zinazotokana na mbwa au nguruwe au fisi au ndege, mfano wa bundi au mkatasanda. Hii inaitwa asihru murtabatatu bil adfari, ni uchawi uliofungamanishwa na kucha maalum. Mimi naamini miongoni mwenu wapo waliorogwa, iwe ni afya, iwe ni biashara, iwe ni mali, iwe ni ndoa, na uchawi ukafungamanishwa na kucha maalum. Kupitia kombe la leo na kupitia dua ya leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kutuondoshea udhia huu. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini pia tunaambiwa famina sihri ma huwa murtabatatu bil ajnasi, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao unafungamanishwa na jinsia. Tunazo jinsia mbili, kuna jinsia ya kike na kuna jinsia ya kiume. Kuna uchawi lazima akuroge mwanamume, mwanamke hatakiwi kukoroga. Lakini upo uchawi ambao anatakiwa akuroge mwanamke. Lakini watafiti wanasema as-sihru min al-mar'a aqwa min as-sihri ar-rajul, uchawi unaotokana na mwanamke una nguvu mno kuliko ule uchawi unaotokana na mwanamume. Yaani omba usirogwe na mwanamke, uchawi wake ni kawii na mateso yake ni makubwa kuliko ule uchawi unaotokana na mwanamume. Hivyo basi mimi sijui alokurogeni ni nani, nyinyi mumerogwa na jinsia ipi, mimi sifahamu. Ni wewe mwenyewe kufanya tathmini, jamani, mbona nimehangaika sana, mbona nimetumia dawa na dawa, mbona maumivu yangu si kama ya fulani? Basi kwa tathmini hii yawezekana uchawi uliofanyiwa unatokana na jinsia ya mwanamke. Iko siku tukipata fursa tutaeleza kwa nini uchawi unaotokana na jinsia ya kike una nguvu zaidi kuliko uchawi unaotokana na jinsia ya mwanamume. Kwa hiyo mimi naamini kombe la leo na dua ya leo tutakayoifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kutuondoshea mashakili haya. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini pia tunaambiwa famina sihri ma huwa murtabatatu bidini, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unafungamanishwa na dini, na hizi dini ambazo zinafungamanishwa na uchawi ni dini ya Kiyahudi. Kuna uchawi unaoitwa sihrul yahudi, uchawi wa Kiyahudi. Kule Arabuni akikuijia mtu kisha akakupa maelezo, halafu ukamwambia kwa dalili unazonieleza, anta mashhur sihrul yahudi, wewe umerogwa uchawi wa Kiyahudi. Ukimwambia hivyo, yuko tayari akupe chochote unachotaka umsaidie. Ni uchawi unaogopwa mno Mashariki ya Kati, kwa sababu ndio uchawi aliorogwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaambiwa hata rubama kana yukhayalu ilayhi shay'un au fa'ala shay'an min umuri dunya wa lam yaf'alhu, ikawa inamfananikia mtume, anaona kama vile kafanya jambo miongoni mwa mambo ya kidunia ili hali hajafanya. Uchawi wa Kiyahudi. Kwa hiyo upo uchawi ambao umefungamanishwa na dini, na Yahudi ni dini wala sio kabila. Lakini pia kuna uchawi ambao umefungamanishwa na dini ya Kinasara, na kuna uchawi ambao unafungamanishwa na dini ya Kimajusi. Aina zote hizi za uchawi yawezekana ukawa umerogwa moja katika hizi aina. Dawa yake ni kutumia kombe la leo, lakini pia kuhudhuria katika dua hii ya leo. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siri nyingi nzito ambazo ameziweka kupitia kombe hili, Na kupitia dua hii ikawa ndiyo sababu ya kuhili mashakili. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unazikwa nchi kavu, na upo uchawi ambao ukifanywa unazikwa baharini au ziwani au mtoni au kisimani. Mtu anaweza hapa akauliza swali, unazikwa vipi baharini na ili hali kuna maji? Mchawi huwa anachukua chupa maalum, kisha changanya ule uchawi wake, huenda amechanganya na vinasaba vyako, kisha ule uchawi unatiwa ndani ya chupa, chupa ile inafungwa, inaambatanishwa na kitu kizito, inakwenda kutoswa baharini. Na hapa anakusudiwa yule khadimu sihri, yule jini anayetumikisha uchawi wa majini ndiye anayekusudiwa hapa. Na wale waliorogwa uchawi wa aina hii ndio utakuta wakilala wanaijiliwa na zile ndoto, anaota yuko baharini, anatembea juu ya maji, yuko kwenye fukwe za bahari, yani zile ndoto za maji maji, iwatumbukia kisimani. Kumbe uchawi alofanyiwa umeambatanishwa na maji. Anayetumikisha uchawi huu ni khadimu sihiri, ni jini ambaye tabia yake ni maji. Wapo watu ambao wamefanyiwa uchawi wa aina hii. Lakini pia upo uchawi ambao tuimati litairi, kakamatwa ndege. Nimetoa mfano huko nyuma, anaweza akawa ni bundi au yule ndege anaitwa mkatasanda au ndege mwingine yoyote. Kisha uchawi umeandaliwa, yule ndege analishwa ule uchawi, kisha anaachiliwa. Wapo watu ambao wamerogwa kwa mtindo huu. Mimi naamini kwa kombe la leo, lakini pia kwa dua itakayosomwa leo, Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kubatilisha uchawi wa aina hiyo. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini pia upo uchawi kubirati fil maqabir, ukishakuwa umeandaliwa, umetengenezwa, unakwenda kuzikwa makaburini. Na waliofanyiwa uchawi wa aina hii ndio wale ambao wakilala ndoto zinazowaijia wanaota wakiwa makaburini, wanaota wakiwa misibani, wamebeba maiti, wanakosha maiti, na huenda wao wenyewe wakajiotea kifo. Mtu anaota amekufa, amezikwa, zile ndoto za kuota watu waliokufa. Hii ni dalili kwamba wewe umerogwa na ule uchawi umekwenda kuzikwa makaburini. Lakini pia inawezekana usizikwe makaburini, ukazikwa mahala, na baada ya kuwa umezikwa mahala, thumma yubna alaiha binau, kisha kunajengwa juu yake jengo. Kutibika wewe mpaka lile jengo libomolewe, kisha ule uchawi ufunguliwe. Nani anafanya kazi kama hiyo? Lakini umefanyika uchunguzi yakinifu kwamba dua hii, dua ibtali sihri wa halli almaqudi au almashir, ina uwezo wa kubatilisha uchawi wa aina hii. Na mimi naamini ukikaa hapa ukatengeneza imani yako, ukawa na uhakika na hili unaloliomba, wallahi Mwenyezi Mungu anakwenda kutatua shida zako. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini pia tunaambiwa famina sihri ma uhriqa binnari wa dhurra fil hawa. Upo uchawi unaandaliwa, ukishakuwa tayari ule uchawi unachomwa moto. Ukishachomwa moto lile jivu linapeperushwa kwenye upepo. Kuna baadhi ya wasemaji wanasema ili kutibiwa uchawi wa aina hii ni kuliunganisha lile jivu. Nani anaweza kufanya kazi hiyo? Kinachoweza kusaidia ni dua kubwa kubwa mfano wa hizi na kombe hizi tunazozitoa leo. Ndugu zangu, tunaamua kutoa kombe ambalo litaambatana na maji ya visima 7. Kuna siri kubwa sana katika maji ya visima. Nilikupeni kisa cha mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha. Aliwahi kurogwa, lakini ikawa hajui atumie dawa gani kwa ajili ya kujitibia yale maradhi yatokanayo na uchawi. Akalala usiku, ikamwijia ndoto, ameoteshwa anakoga maji ya visima vitatu.
Pale pale Bibi Aisha alipoamka akawatuma masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaenda wakachota yale maji kutoka katika hivyo visima vitatu. Bibi Aisha sehemu ya yale maji yakanywa na sehemu ya yale maji yakaoga, ikawa ni sababu ya kupona maradhi yanayotokana na uchawi. Haya ni maji ya visima. Lakini kwa nini sisi tumefanya visima 7? Hii ni kwa sababu ya majaribio, na tunaambiwa ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake umejengewa kwenye majaribio. Na kwa sababu idadi ya 7 ndiyo idadi anayoipenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza itazame dua tutakayoisoma leo, inatokana na suratu Yasin, sura ambayo ina mubini 7. Lakini hebu itazame surati al-Fatiha, inazo aya 7. Tazama wale mahujaji wanapokwenda Maka kuhiji, wanapoizunguka ile Al-Kaaba huwa wanaizunguka mara 7. Lakini pia wanapofanya ibada ya Safa na Marwa, wanakwenda Safa wanarudi Marwa, wanakwenda Safa wanarudi Marwa, wanafanya vile mara 7. Hebu tazama hata alipoumba mbingu Allah akazifanya mbingu zikawa 7, alipoumba ardhi akazifanya zikawa 7, lakini hata bahari akapasua zikawa 7, na mataifa yenyewe yakawa 7. Hii ni idadi inayopendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume anasema autiru ibadallah, fanyeni witri enyi waja wa Mungu, fa inna Allaha yuhibbul witra, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda witri. Jitahidi upate kombe la leo. Kuna siri nyingi ambazo zimejificha kwenye kombe la leo. Nitaonyesha muundo wa kombe la leo namna lilivyo. Kombe la leo tumeliandaa kwa kuandika Yasin wal Qur'anil Hakim, ndivyo lilivyoanza. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzila al-azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun wa sawa'un 'alayhim a'andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun innama tundhiru man ittaba'a adh-dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrun karim. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Tukifika pale mubini, namna tulivyoliandika kombe hili, kisha tunaandika maandishi haya au tumeandika maandishi haya: laqadtu sihra kulli sahiri, nimeunyofoa uchawi wa kila mchawi. Hapa ndipo napotaka uwe makini napo. Maneno haya pia yameandikwa baada ya kuandikwa hizi aya za mwanzo. Tulipofika kwenye mubini yakaandikwa maneno haya: laqadtu sihra kulli sahiri, nimeunyofoa uchawi wa kila mchawi. Wa aqda kulli aqdin, na kifungo cha kila mchawi. Wa kaida kulli kaidin, na vitimbwi vya kila mchawi. An kadha wa kadha. Hapo tumeweka dash dash, lakini kilichojazwa pale kutoka kwa wale watakaotumia kombe hili. Billahi alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, tunabatilisha uchawi kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa yeye, aliye hai, aliye msimamizi. Kisha zikaandikwa zile aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia namna Nabiullahi Musa alayhi salam alipokusanyiwa wale wachawi wakatupa silaha zao na kamba kamba zao zikabadilika zikawa majoka. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, tupa hiyo fimbo yako. Fimbo ya Musa ikabadilika ikawa ni joka kubwa, ikameza wale nyoka nyoka wadogo. Aya hizi zote zimeandikwa tukikusudia kwamba Kwa yoyote atakayekunywa kombe hili, kwa yoyote atakayekoga kombe hili, kwa yoyote atakayenyinyizia katika nyumba yake au kudekia katika nyumba, inakwenda kumeza ule uchawi kama fimbo ya Nabiullahi Musa alayhi salam ilivyomeza wale nyoka wa Firauni, nyoka wa makuhani. Lakini mimi naamini biidhnillahi taala, wewe utakayetumia kombe hili unakwenda kuondosha udhia, aina zote za udhia zinazotokana na uchawi, tusemeni inshallah. Lakini pia pameandikwa tunatengua uchawi huu biayati llahi tamma, kwa aya za Mwenyezi Mungu zilizotimia. Wa innahu min Sulaimani wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin musri'ina mutahayyirin ya ma'ashara aljinni wal insi, enyi kundi la majini na binadamu, abtaltu sihrakum, nimebatilisha uchawi wenu, wa naqadtu kaidakum, na nimevitengua vitimbwi vyenu, biyasin, kwa siri iliyojificha katika surati Yasin. Haya ndiyo maneno ambayo yameandikwa kwenye hili kombe ambalo tutalitoa leo bure. Kombe ambalo umelikusanyia maji ya visima 7. Kombe hili utalitumia kunywa, kombe hili utalitumia kuoga, kombe hili utalitumia kunyinyizia kwenye nyumba yako, kombe hili utalitumia kudekia katika eneo lako la biashara. Ni kombe muhimu kuliko unavyofikiria. Leo ungelikwenda kwa mganga kuandalie kombe kama hili, ungeacha 100,000. Lakini leo Sheikh Mwarobaini anasema ungeacha 300,000. Lakini leo unapewa kombe bure na unasomewa dua bure na unapewa dawa. Kwa nini msichangie kituo hiki? Tunabaki kumwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye mponyaji na yeye ndiye mwenye kutatua shida. Lakini sisi tunafanya kulingana na maarifa tuliopewa na nani? Tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wewe tu na imani yako, ni wewe na yakini. Lakini ukiwa na imani, ukiwa na yakini kwa haya tunayoyafanya, wallahi huwezi kwenda patupu. Kwa hiyo kombe la leo litatolewa hivyo. Na kwa wale ambao wamebahatikiwa wakachukua namba kwa ajili ya kupata dawa, tutawapatia dawa bure inshallah. Na wewe ambaye umechelewa haukupata namba, hii dawa ya miti 7 utaipata kwa sadaka ya shilingi 10,000, tusemeni inshallah, kwa sababu umechelewa. Na tunaposema miti 7, utafiti umefanyika, Sheikh Mwarobaini anajua kila mti mmoja biidhnillahi alkarim una uwezo wa kubatilisha uchawi. Kila mti mmoja ulioingia humo una uwezo wa kufukuza mashetani. Kila mti mmoja una uwezo wa kuondosha nuksi, kurejesha mvuto, kung'arisha nyota na kufungua mafundo ya kichawi. Kila mti mmoja. Niambie miti 7 iliyoingia. Ndio maana dawa hii inaitwa miti 7. Na hii dawa ndio inayokwenda kuungana na lile kombe linalotokana na maji ya visima 7. Kombe ambalo tumeandika surati Yasini yenye mubini 7, na kila kwenye mubini yameingia haya maneno niliyokuambieni. Kwa hiyo ni vitu vya maajabu sana ambavyo vinakutana. Usikubali, jitahidi upate kombe, jitahidi upate dawa, jitahidi upate dua. Vitu hivi vitatu siku ya leo ni muhimu kuliko unavyofikiria. Utakapolipata kombe, jitahidi sana, kama utalitumia kwa ajili ya kunywa, chemsha yale maji, usije ukazua typhoid na UTI. Chemsha, kunywa kama utalitumia kwa ajili ya kunywa. Lakini kama unalitumia kwa kuoga, utachukua kijiko kimoja cha miti 7, weka kwenye lile kombe, kisha unaoga. Na una uwezo wa kuchukua kombe kidogo hapa, lakini ukatafuta maji mengine ya visima 7 au ya mabomba 7 ukaongezea humo. Yale maji yanapata baraka ya Qur'ani. Unaweza ukafanya kuoga siku 3, unaweza ukaoga siku 5, unaweza ukaoga siku 7. Kwa wewe ambaye utatumia kuoga, utaweka kijiko kimoja Cha dawa ya miti 7. Lakini pia kwa yule ambaye anahitaji kunyinyizia kwenye nyumba yake, ataweka kijiko kimoja kwenye hayo maji yanayotokana na kombe la maji ya visima 7. Na miongoni mwa yale mtakayoyashuhudia kwenye majumba yenu, kama kuna uchawi umejificha humo, kuna dalili mtakazoziona. Miongoni mwa dalili zitakazoonyesha ni kwamba kunaweza kukazuka kunguni wengi. Usiogope, wale kunguni watakufa mara moja. Lakini pia kunaweza kukadhihiri mende, msiogope, wale mende pia watatoweka. Lakini wakati mwingine kuna mapopo ndani ya nyumba yanaweza yakadhihiri, usiogope, wale popo watatoweka. Lakini pia kunaweza kukajitokeza panya, usiogope, wale panya tunasema khawariqu lilada, ni panya wasiokuwa wa kawaida, wanaweza pia wakatoweka, kwa sababu ni kombe ambalo linakwenda kuondosha kila matatizo yaliyojificha katika majumba yenu. Ndio maana tunasema kombe la leo ni muhimu kuliko unavyofikiria. Na wewe ambaye unahitaji kudeki katika biashara yako, ukishaliandaa lile kombe, huenda umeongezea maji mengine ya visima 7 au ya mabomba 7, umechanganya na haya maji yaliyofanyiwa dua, weka kijiko kimoja cha dawa ya miti 7, utadekia katika biashara yako. Kwanza italeta mvuto, biashara yako itang'aa, lakini pia chuma ulete vitaondoka, baraka itakuwepo katika biashara yako. Kwa wale ambao wana biashara zao watumie sana kudekia katika biashara zao. Lakini dawa hii ya miti 7, endapo unataka kuitumia kwa matumizi ya kunywa, chukua kidogo sana, mfano wa vidole hivi viwili, tia kwenye maziwa freshi au kwenye uji mwepesi, unakunywa kwa siku mara ngapi? Mara moja. Kwa nini tunakuambia unywe dawa hii? Kwa sababu uchawi unaweza ukakaa kwenye damu, na hii dawa inakwenda kuingia kwenye mfumo wa damu kwa ajili ya kubatilisha uchawi unaokaa katika damu. Ikiwa kijicho kinaweza kukaa kwenye damu, kwa nini uchawi usikae kwenye damu? Na ili hali uchawi anayeingia nao ni shetani wa kijini, na Mtume anasema inna shaitana yajri minal insani majra dami, hakika shetani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuingia katika mwili wa mwanadamu na kutembea kupitia njia za damu. Sasa shetani ikiwa anatembea kupitia njia za damu, anashindwa vipi kuweka uchawi katika damu? Lazima zipatikane dawa ambazo zitaingia kwenye mfumo wa damu kwa ajili ya kubatilisha uchawi. Zainul Abidin, kijukuu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipowafundisha watu dua ya kuondoa kijicho, aliwaambia waseme Allahumma inni a'udhu bika minal aini fi dami, e Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninajilinda kwako kutokana na kijicho kinachokaa kwenye damu. Yaani mtu akikutazama tu hivi kisha akatumbukiwa na nyongo, kunazalika mionzi katika macho, ile mionzi inaingia kwenye damu yako. Kwa hiyo kijicho kinakuweko ndani ya damu. Sasa kama kijicho kina uwezo wa kukaa kwenye damu, vipi uchawi usikae kwenye damu, na hali ya kuwa anayeingiza uchawi katika mwili wako ni shetani wa kijini? Ndio maana tunakuambia dawa hii ya miti 7, kwa wewe ambaye utahitaji kuitumia kwa ajili ya kunywa, chukua vidole viwili hivi, tia kwenye kikombe cha maziwa fresh yalochemshwa, au weka kwenye uji mwepesi kunywa. Fanya hivyo kila siku mara moja kwa muda wa siku 7, unakwenda kushuhudia mambo makubwa kupitia afya yako. Tusemeni inshallah. Hivyo basi, kwa wale ambao hawajapata namba, nimewaandalia hapa zawadi. Kwanza, lile kombe ambalo limeingia humo kwenye pipa, lile kombe ambalo limeingia mle kwenye pipa linalotokana na surati Yasini nzima, kwenye kila mubini kunaingia maneno haya yanayozungumzia kubatilisha uchawi, kuondosha mashetani, kuondosha nuksi, kufungua vifungo. Hilo kombe ambalo limeingia humo, mimi nimeandaa hapa mfumo wa karatasi, kombe maalumu ambalo ukilipata hili kombe una uwezo wa kwenda kuchukua hata pipa la maji yanayotokana na visima 7 huko nyumbani, ukaroweka hili kombe ukawa unatumia wewe na familia yako, kwa sababu nimeliandaa kombe zima, karatasi nzima.
Una uwezo wa kuchukua maji ya mabomba 7 ukajaza pipa ukaroweka ukawa unatumia wewe na familia yako. Na hii karatasi inakuwa na nguvu. Kwa nini? Kwa sababu huenda kwenye pipa tumeroweka karatasi 5 ambapo tutagawana watu 400. Lakini leo wewe karatasi moja unaipata wewe mwenyewe, unakwenda kuroweka kulingana na matumizi yako wewe mwenyewe. Mimi sikupangii. Ukitaka pipa ndani ya nyumba ni wewe mwenyewe. Ukisema mimi ninaroweka karatasi hii kwenye ndoo ni wewe mwenyewe. Ukasema kwenye dumu la lita 5 ni wewe mwenyewe. Kwa sababu leo utagawiwa kombe kwenye chupa ndogo tu hivi. Ukishagawiwa kwenye hii chupa ndogo, huwezi hiyo hiyo ukanywa, hiyo hiyo ukaoga, hiyo hiyo ukadekia, hiyo hiyo ukanyinyizia, hiyo hiyo ukafanya na familia. Lakini ukishapatiwa hii karatasi una uwezo wa kuandaa hata maji ya pipa, na ikawa ni matumizi kati yako wewe na familia yako. Ndio uzuri wa kuja umejiandaa siku ya Jumapili. Na kama shilingi 10,000 ulitoa hapa sadaka utatusamehe sasa. Maanake hii kombe mimi naitoa kwa shilingi 10,000 tu. Ni kombe muhimu mno kuliko unavyofikiria. Na ninavyozungumza hivyo sio siku nyingine mkiomba sadaka ndio msitoe eti kwa sababu shekhe atakuja kutoa dawa. Njoo na hela ya sadaka, lakini njoo na pesa ya kuchukua nini? Ya kuchukua dawa. Tumeelewana? Hii kombe nitakupa wewe, ndio maana nikasema nusu ya maji mengine ubaki nayo. Kama una uwezo, ukishapata hili kombe utakwenda kuroweka kwenye hiyo nusu uliobaki nayo. Kama huna uwezo utatumia ile ile kugawana gawana. Lakini mimi ningependelea kama Allah amekujalia wasaa, njoo uchukue hili kombe kwa sadaka shilingi 10,000. Lakini kama ilivyo kawaida yangu, ukilipa hiyo 10,000 na kupatia hii kombe, lakini nitakupa na dawa ya miti 7. Hata kama ulishachukua namba, si vibaya kuchukua dawa ngapi? 2. Lakini pia nitakupa na fusho linaloitwa Safinatu Saharai. Tuliwahi kulitoa hapa mara kadhaa, linatokana na kinyesi cha ngamia, lakini pia linatokana na unga wa kwato za ngamia. Ndani yake kumeingia haltiti, imeingia halmiti, imeingia elkizamda, imeingia karafu maiti, kimeingia kivumbasi, pakanga pamoja na pachori. Safinatu Sahara. Na mimi napenda kabla ya kunyinyizia katika nyumba yako, nyakati za usiku, choma lile fusho. Choma fusho kwenye kila chumba nyakati za usiku. Moshi ukishakatika ndio nyinyizia hili kombe linalotokana na maji ya visima 7. Na kwenye biashara yako fanya hivyo hivyo, kabla ya kudeki choma hili fusho. Ukishamaliza kuchoma sasa ndio unadeki haya maji ya visima 7 na kombe lake pamoja na hii miti 7. Sasa wewe ukilipa hapa shilingi 10,000, mimi nitakupatia kombe hii kwenye karatasi nzima, lakini pia nitakupa dawa ya miti 7 na nitakupatia hili fusho hili. Utapata vitu vingapi? Kwa shilingi 10,000 tu jamani. Na hii ni tiba kamili. Na wewe utakayefukiza, jitahidi uache milango wazi na utoke barazani kidogo. Kuacha milango wazi ni kutoa ruhusa kwa vitu vibaya vifanye nini? Vitoke, visije vikauliwa mle ndani, vitoke vikafie nje. Kwa hiyo inshallah, hebu tunyanyuke sasa kwa wale ambao tumejalia sadaka shilingi 10,000 ili nikupatie hivi vitu vitatu inshallah. Ukifanya ubahili shauri yako bana, kwa sababu hivi vitu ni muhimu kuliko unavyofikiria. Chukua vidole viwili hivi, tia kwenye kikombe cha maziwa cha wastani, maziwa yaliyochemshwa, unakunywa kwa siku mara moja. Ukifanya kwa siku 7 ni vizuri zaidi. Lakini pia kwa wale ambao wanataka kulitumia kombe la maji ya visima 7 kwa kunywa, kwanza yachemshwe yale maji kwa ajili ya kuchunga afya. Yakishachemshwa ndio una uwezo wa kunywa.
Mara tatu kwa ajili ya kuondosha maradhi na matatizo yaliyoko kwenye mwili. Lakini kwa wewe ambaye unahitaji kutengeneza, kusafisha nyumba yako, unaandaa maji yako vizuri na kombe la maji ya visima 7. Chukua kijiko kimoja cha hii dawa ya miti 7, weka kwenye hilo kombe la maji ya visima 7. Kisha utadekia nyumba yako au eneo lako la biashara. Unaweza ukaoga, unaweza ukajipaka kwa wanaotaka kujipaka. Kwa hiyo kwa matumizi ya kunywa ni kuchukua kidole unatia kwenye maziwa fresh au kwenye uji mwepesi kwa siku mara moja. Kwa kuoga utachukua kijiko kimoja unaweka kwenye maji yanayotosha kuoga na hilo kombe. Unaweza ukaoga siku 7, si vibaya. Kudeki unaweza ukadeki siku 3. Nyie wenyewe mtashuhudia maajabu. Hivi vitu tunavyovifanya tunafanya exactly, uhakika, sio vitu vya kubabaisha. Na ndio maana vitu vyetu sisi tunazungumza redioni. Wangetokea tu wapinzani wakasema, shekhe hapo unadanganya. Vitu tunavizungumza YouTube, dunia nzima inaona. Kwa hiyo ni elimu ambayo iko kwenye vitabu. Hatufanyi ubabaishaji hapa. Na tuko tayari kufanya munakasha, challenge na mtu yoyote ambaye atapinga haya, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo ndani ya vitabu na majaribio yalikushafanyika na watu wengi wamenufaika. Kwa hiyo kafanya kama ninavyokuelekeza, utafanikiwa. Wewe ambaye hujapata hili kombe, lile kombe tutalitoa bure pale. Aya zilizoingia humo ndio hizi, tofauti ni moja tu. Wewe uliyechukua hapa unakwenda sasa kuandaa maji yako mwenyewe, ili hali umetulia. Kama ulikuwa na haraka haraka ukupata maji ya visima 7, utatafuta taratibu tena maji yenye kutosha, utaroweka kombe lako, utafanya matumizi yenye kutosha, tofauti na hii haraka haraka. Ndio maana tukaandaa hizi kombe, na zikisharudi hizi kombe dukani huwezi kupata tena kwa utaratibu huu niliouonyesha hapa. Maana usije ukaniambia shehe bana, nataka vile vile ulivyotoa kituoni na dukani, haiwezekani. Hii tunafanyiana hapa tu, na kwa sababu tunachangia kituo ndio maana tunafanya hivyo. Kwa hiyo ukikosa hapa kombe huwezi kulipata tena, na kuliandaa kombe hili ni shida kweli kweli, yaani ni kuliko unavyofikiria wewe. Kwa wale ambao wamepata kombe hili wamefanikisha sana. Sasa wewe ambaye hujapata hili, utakapogawiwa lile kombe unaweza kulichanganya kwenye maji mengine, kisha sasa maji hayo hayo ukatumia kunywa, hayo hayo ukatumia kuoga kwa kuchanganya na dawa ya miti 7, ukatumia kudekia, lakini pia ukatumia kunyunyizia katika nyumba yako. Tumefahamiana? Na wewe ambaye umekuja na maji nusu, wakati dua inaanza utayafungua yale maji. Baada ya nia utayapuliza. Utayafungua baada ya nia utafanya nini? Utayapuliza. Kwa tutasoma dua yetu inayotokana na hizi mubini, na baraka ya dua itaingia kwenye hayo maji. Na wewe ambaye haujaweka maji, kama kuna nafasi kwenye lile diaba unaweza kwenda kuweka, ili tupate kombe la kutosha tutakapoligawa, ili iweze kuwaenea watu wote. Lakini pia baada ya dua nina maelekezo muhimu kuhusiana na wiki ijayo. Baada ya dua kuna maelekezo muhimu kuhusiana na wiki ijayo. Wiki ijayo tutatoa
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.